Maafisa wa polisi wamewakamata washukiwa watano ambao wanaaminika kuwasaidia wajawazito kuavya mimba katika kliniki moja mtaani Pangani hapa Nairobi. Kulingana na taarifa ya polisi, miili 10 ya watoto wachanga ilipatikana ndani ya pipa la takataka katika kliniki hiyo. Kama anavyoarifu Ben Kirui, bodi ya madaktari.
Maafisa wa polisi walifika katika kliniki hii ya Prestige iliyoko kwenye barabara ya Murang'a hapa jijini Nairobi na kuwatia mbaroni washukiwa watano wanaoaminika kuendesha biashara ya kuavya mimba kinyume cha sheria. Maafisa wa polisi wakiripoti kupata miili 10 ya watoto wachanga katika pipa la takataka la kliniki hiyo. Hali kadhalika, maafisa wa polisi walifanikiwa kunasa vifaa vya matibabu, rekodi za matibabu na dawa zinazoshukiwa kuwa zilitumika kuavya mimba hizo. Waliokamatwa wametambuliwa na polisi kuwa Daktari Mwaura Karumbi, Daktari John Marore na Judith Anyanzwa. Washukiwa wanatarajiwa kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya kuwasaidia wajawazito kuavya mimba kinyume cha sheria. Kulingana na katiba ya Kenya sehemu ya 26 kipengee cha 4 ni hatia kuavya mimba. Hata hivyo, shughuli hiyo imeruhusiwa wakati maisha ya mzazi yamo hatarini. Kulingana na ripoti ya hivi punde, inakadiriwa kuwa zaidi ya mimba 450,000 hutolewa kila mwaka humu nchini. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.